Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye mastori ya michezo ya Battle TV kukujuza habari zote za michezo ambazo zinapata ku make headline kila kona ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu kimoja kikubwa, ili mradi uwe fans namba moja wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuwa fans namba moja wa Battle TV, uweze kupata habari zetu kila wakati. Lakini kikubwa zaidi utishe, unaweza ukaniambia unanipata kutokea kona gani ya Tanzania, ama hata kama uko nje ya mipaka ya Tanzania unaipata Battle TV ukiwa wapi, tuweze kwenda sawa zaidi. Yes, ni moja kwa moja kwenye timu ya wananchi. Tunajua Yanga wamekuwa wa kwanza kusafiri kuelekea pale Tunisia kwenye mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho ambao wanaitupa karata yao siku ya tarehe 12. Yanga wamesafiri pasipo nyota wao tegemezi, mchezaji wao ambaye wengi walimpa majina mengi, lakini ni mchezaji pendwa katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji tegemezi kwelikweli katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Huyu si mwingine ni Feisal Salum Feitoto ambaye yeye hakusafiri na kikosi hicho cha wananchi, hakusafiri na timu hiyo ya wananchi kuelekea pale nchini Tunisia, na hii kutokana na madai yake ambayo alikuwa akidai timu ya Yanga kutokuelewana kwake na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African kutokana na maslahi. Feisal alikuwa anataka maslahi yaongezwe, lakini pia kuna timu ambayo ilileta dau na kumshawishi Feisal kumpa ile jeuri ya kusema bwana, mimi nataka kuondoka kwenu niende sehemu fulani, lakini wananchi wanaonekana kama walikaza hivi na kuona ya kwamba bado na mkataba, subiria mkataba wako umalizike. Baada ya hapo tutaongea, tutakaa mezani tuongee mkataba wako tunauboresha vipi. Sasa taarifa ya ndani ya mtu wa karibu ambao nimeipata wa Feisal Salum ambaye kwa sasa hivi yuko nyumbani kwao Zanzibar, zinaeleza ya kwamba Feisal Salum Feitoto ameumizwa sana, ameumia kwelikweli baada ya kuona klabu yake ya Dar es Salaam Young African inasafiri kuelekea kwenye michuano ya kimataifa pasipo yeye kuwepo kwenye timu hiyo. Inaelezwa ya kwamba Feisal Salum hali yake kwa sasa hivi hayuko sawa kwelikweli, kichwa kimevurugika baada ya kuona timu ameipambania kuivusha mpaka hatua ya group stage kombe la shirikisho barani Afrika, na inakwenda pasipo yeye. Na hii sio kwamba pasipo yeye tu, ni kwamba uongozi haukumwambia chochote kuhusiana na safari yake hiyo, safari yao hiyo ya kuelekea Tunisia. Na hii inaelezwa ya kwamba Feisal yeye alizania ya kwamba Yanga ingeweza kumuongezea pesa ambayo alikuwa anaitaka, kukaa nayo mezani, kumuongezea mshahara ambao yeye alikuwa anautaka, na kumfanya aweze kujumuika na timu hiyo ya wananchi katika kombe la shirikisho hatua ya group stage. Lakini wananchi walipokaza, Feisal imemuumiza kweli kweli, na Feisal kitu kikubwa ambacho anaumia, anaiona Yanga ya mwaka huu ina uwezo wa kufanya makubwa, ina uwezo ya kuandika rekodi kubwa ya kufika mbali katika michuano hiyo ya Afrika pasipo jina lake. Anakwambia ya kwamba mtu ambaye ameniponyezea habari hizi, Feisal anaumia sana kwa kuona ya kwamba Yanga hawakutaka kumsikiliza maombi yake, kwa sababu Feisal inaelezwa ya kwamba alikuwa anaona ya kwamba anafanya kazi kubwa sana katika timu hiyo ya wananchi, lakini pesa ambayo alikuwa analipwa ilikuwa ni pesa ambayo yeye alikuwa anaona thamani yake ni kubwa, lakini pesa kama ni ndogo. Kwa hiyo alikuwa anaomba aongezewe. Uongozi uliposhindwa kuongeza, ndipo ilipokuja klabu nyingine na kupanda dau. Baada ya kupanda dau, Yanga wakamgomea kumwachia Feisal Salum. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeipata ni kwamba kijana baada ya kuona timu imesafiri, kijana hayuko sawa na anaona kama Yanga wamemsaliti mchezaji huyo ambaye ni kiungo mahiri kwelikweli katika taifa letu la Tanzania na mchezaji ambaye ni tegemezi katika timu.
Timu ya Yanga, kwa sababu hata mechi za usoni za karibuni za ligi Yanga alizokuwa akicheza, watu walikuwa wanaoangalia mechi hizo kwa wanakuambia kwamba kuna pengo la Feisal ambalo linaonekana wazi wazi kwamba Feisal anahitajika katika timu hiyo ya wananchi. Na ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Feisal Salum amepambana sana, hata kwenye mchezo wa mwisho ambao Yanga iliwapa matokeo ikawafanya waweze kufuzu kwenye hatua ya kombe la shirikisho kwenye group stage. Feisal ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alipambana sana kwenye nafasi hiyo na kufanya Yanga wakavuka kwenye hatua hiyo muhimu ambayo imeenda kuweka historia mpya na rekodi mpya kwenye timu hiyo ya wananchi. Lakini pia hata ilikuwa ni historia na rekodi nyingine pia katika soka la Feisal Salum Feitoto katika michuano hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza Feisal Salum ya kuona ya kwamba ilikuwa ni kipindi chake kizuri cha kuweka rekodi, kuandika historia katika michuano hiyo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kutokuelewana kwake na viongozi, kutokuelewana kwake kwa madai ambayo alikuwa anayataka imemfanya ashindwe kuweka ndoto yake, kuweka ndoto yake tunasema kutimiza ndoto yake ya kuweza kufika mbali, kuipambania jezi ya wananchi kwenye mashindano hayo, mmoja kati ya mashindano makubwa pia barani Afrika, ya pili kwa vilabu kwa ukubwa barani Afrika. Lakini tukumbuke pia Bernard Morrison naye ni mchezaji ambaye hakusafiri na kikosi hicho kutokana na majeraha. Inaelezwa Bernard Morrison naye ana majeraha, ni kitu ambacho kimemfanya asisafiri na timu hiyo ya wananchi. Na Yanga wanaenda huko kwa kuwakosa wachezaji hao muhimu ambao wao wana umuhimu mkubwa sana, na kitu ambacho walikifanya kule Tunisia kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Club Africain ilikuwa ni kitu kikubwa kwelikweli, na wapo ambao wana wasiwasi kwa safari hii ya wananchi kwa mara nyingine tena kutokana na wachezaji hao muhimu kukosekana. Lakini wapo ambao wanakuambia kwamba Yanga wana kikosi kipana, hata kukosekana kwao hakuna chochote ambacho kitaweza kuiathiri timu hiyo. Kumbuke kocha Nabi alikuwa wa kwanza kutangulia Tunisia kwa nyumbani kwao kule kwenda kuweka mazingira sawa. Baadaye wananchi wakafuatia nyuma kutimkia huko Tunisia. Yanga kama nilivyotoka kukuambia mara ya kwanza tarehe 12 watakitupa uwanjani, na wengi wanaiona Yanga kwenda kupata matokeo kutokana na confidence ambayo walitengeneza kwenye mechi ya kwanza ambayo walicheza na Club Africain kule kule Tunisia. Kwa hiyo wengi wanakuambia wanaiona timu ya wananchi kwenda kupata matokeo kwa mara nyingine tena. Baada ya hapo watarudi Dar es Salaam na kukipiga na moja kati ya timu kubwa ambazo tayari zimeshashinda Champions League ya Afrika. Nazungumzia TP Englebert Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, moja kati ya mechi kubwa ambazo zitapigwa na pia ni moja kati ya mechi ngumu kwa Yanga kwa sababu ya ubora wa TP Englebert Mazembe. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na swala hilo lote linalomhusu Feisal Salum ambayo nimekuletea ya kwamba ameumizwa sana baada ya kuachwa na timu yake ambayo ameipambania kwa muda mrefu baada ya kuelewana vizuri na kusababisha yeye ashindwe kutimiza ndoto yake katika timu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africa. Lakini kikubwa zaidi, uwe fans namba 1 wa Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe.